Oparanya wa kina Atwoli.
Mm.
Oparanya has come back as a minister.
Mm.
I am still there, mimi siwezi kwenda mahali popote.
Mm.
So where will he get away back to his progress?
Mm.
So mi nataka tu kuambia kidogo kidogo, jaribu to be diplomatic kwa hii wazee.
Mm. Mm.
Mtu asikuambia as much as you have the youth, ya kwamba you can have to pave your own way without the support ya hao wazee kama Raila, kama sisi na watu wengine walikuwa wako mbele yako.
Mm. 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 Mm.
Hata Oparanya unataka uwe karibu na yeye, mimi nakwambia because you have future and you will be there after us.
Mhm. Mm.
Unasikia?
Mhm.
And we must guide you well.
Mhm.
We don't want to misguide you. Unanisikia?
Mhm.
Haya, ukisema sasa mimi nasema bullshit, that will be up to you.
Sasa sasa lakini sasa Mheshimiwa Atwoli, umesema yenye umesema ni ukweli eh?
Lakini si inakuwa
Lakini sasa si wewe kama Raila anasema hataki KeRRA, hataki CDF. Sasa huyo anakuwa na umuhimu na sisi kweli?
Hataki nini?
Hataki KeRRA, anataka KeRRA iondolewe, anataka CDF iondolewe, tuendelee kumpigia makofi.
CDF yeye ndiye anapiga, anasema kwa nini? Kwa ajili ya mambo ya CDF unafikia anasema kwa nini?
Aha.
Kwa ajili devolved system, majimbo hiyo ndio ilikuwa KANU symbol wakati wa KANU na KADU.
Mhm. Mhm.
You have no history.
Mm. Mhm.
People were fighting for regionalism.
Mhm.
Tuwe na devolved system.
Mhm.
Devolved system ndio imeleta development you see in the country.
Mhm.
It is not CDF.
Mhm.
What is CDF?
Mhm.
Yeah. Hii majimbo ni serikali ina vote, inataka iendelee, ndio inaleta lami, ndio inaleta kila kitu close.
Sasa sasa sisi
CDF is for you as an MP.
mm.
Yeah. We are fighting for a generalized development
Mhm.
agent that can be an agent from the central government to the local people, and that is a devolved system.
Mhm. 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 Lakini mwambie achane na mambo ya CDF na KeRRA hizo, achane na yeye, afaitie tu gavana ma counties.
Ah, wewe wacha nikwambie Salasya, CDF inafaidi wewe ya Salasya.
Mm. Mm.
CDF ya Mumias inasaidia mtu wa Khwisero.
Ati
CDF ya Mumias inasaidia mtu wa Khwisero.
zinasaidia watu wa Mumias,
Yes, lakini kitu nasema it depends to how you apply it also. Lakini devolved system inasaidia watu wangapi?
lakini sisi CDF inaleta maendeleo karibu sana na mwananchi. Sasa akigusa akipinga hiyo amepinga, sasa anaharibu kila kitu.
Hatupingi hiyo, hatupingi hiyo,
Hiyo mwambie, hiyo ndio inafanya sisi tunakasirika na yeye na hatuwezi pigia yeye makofi.
hatupingi hiyo, sisi hatupingi. No, hiyo hatupingi hiyo. Wewe umekuja juzi ukapata hiyo CDF ikiwa iko, sio wewe hata ulileta hiyo CDF.
Mm. Mhm.
So you need to move closer to them. Hata unaenda kwake aku explain why are you opposing this CDF.
Mhm. Lakini mwambie achane na hizo mambo ya CDF na mambo hiyo ya makera hiyo achane nayo, na pia asikize sisi kama mambo ya Adani, kusio hata kila kitu anasema tutamsupport yeye, tupigie makofi
Yeah. Adani sisi tulipinga.
eh?
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupinga mambo ya Adani.
Mm.
Iko mtu mwingine nani alileta, alisupport wale wafanyikazi walikuwa wamestrike.
Wewe unafanya vizuri, lakini yeye anafanya sisi kuwa kama anataka kusema left, mambo ya left hiyo tulimalizana na hatuna hiyo mambo ya left. Pia asikize maoni ya wengine, lakini uko sawa.
Left gani? Uwe na unaona, hata kama mimi nimeenda stray Salasya, come to me and ask me, mzee, why are you talking?
Mm. Wewe wacha tutatafutana nikirudi Nairobi.
Yeah, please,
Hello.
please. Eh?
Sorry?
Nasema hata mimi nikienda stray, just come to me and
Eh, eh, aha,
your elder.
eh,
Ukisikia kuna problem na watu kama wakina Raila, take your time, go and visit them.
aha, aha,
Put up your case before him.
aha.
Don't go public before you see him.
Lakini kabla pia yeye pia asikize, unajua pia ana consult watu kama nyinyi, si hata kama ni elder wenu ati mnamsikia, mwambie kabla aongee kitu yenye eh?
Sio elder wangu peke yangu.
Is an elder wako na elder wangu pia. Yeah. Kwenda umcorrect, we have corrected him on several occasions and you don't read it anywhere.
Sasa akiwa na vitu kama hizo mnamwambia hii itaharibu, hii itaharibu. Sasa mnamwambia asiharibu. Unajua hata ukiwa ni mzee ambaye umefaitia Kenya, lakini you should look at how to finish it, not how he started it all.
But what you need to do, let me tell you, Salasya.
Eh? Hello.
You go and tell him those things you have.
But he should know people who are close to him like you, he should be listening to you because ataharibu, people will forget what he fought for this country and start focusing on how he is finishing it all.
No, but what I'm telling you, even your dad, sikiza Salasya, even your dad might not be 100%.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya audio ya Raila kuweza kuleak. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kuna audio imeweza kuleak ya Atwoli na Salasya wakiweza kumwongelelea Raila Odinga na kuweza kusema mipango ambayo imewekwa kwenye hii serikali. Wameweza kutoboa siri nyingi zaidi zikihusu CDF, zikiweza kuhusu majimbo. Wameweza kuongea vitu mingi, wamesikika kwenye ile audio wakiweza kubishana zaidi na zaidi. Mheshimiwa Atwoli amesikika akiweza kumwambia Salasya aweze kujikakamua na kupigana na hii serikali vile ilivyo, kwa maana kesho yake huenda wakamsupport zaidi ama wakamuunga mkono zaidi, kwa maana washazeeka na wako karibu kuondokea kwenye viti. Anasikika kwenye audio Salasya akiweza kumuuliza Atwoli mambo mingi ya Raila Odinga ambayo Atwoli anasikika kuweza kufungua kimya na kuweza kusema mambo ambayo yameweza kustua wananchi zaidi na zaidi, wakiweza kubishania pesa za CDF, akiweza kusema Raila Odinga ni mtu ambaye anacheza mchezo wake vizuri na ni mtu ambaye wanafaa wamfuatilie zaidi, na iwapo watakuja kustaafu, basi Salasya aweze kujikakamua na kuweza kuchukua ile kiti na kuweza kuongoza upande wa Azimio. Salasya amesikika akiweza kuuliza vitu nyingi zaidi zaidi kwenye ile audio, ambapo ameweza kuya kusikika akiweza kumuuliza kuhusu Rais Ruto ambaye ameweza kukalia wananchi zaidi na zaidi, na Atwoli akaweza kusikika akisema Rais Ruto basi huenda anaongoza mara yake ya mwisho basi mwaka wa 2027, huenda kuna mpango tu wa kumbandua, huenda umepangwa, kuna mpango fulani wa kumbandua Rais Ruto. Ni audio ambayo imeweza kuleak jana saa 3 za usiku, ambapo imeweza kutoa maoni mengi kwa wananchi, haswa wananchi wadogo. Mitandaoni watu wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, huku wakiulizana hawa ni viongozi ambao tuliweza kuchagua, viongozi ambao wanasikika kujijali hao wenyewe. Basi usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi na ungojee mengi na mengi zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.